Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Zangu waandishi wa habari, awali ya yote niwashukuruni sana kwa kuitikia wito wetu wa kuja kwenye mkutano huu kati yetu na nyinyi, na tumemaliza mazungumzo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa subira yenu. Kubwa ambalo tumewaita ili tuweze kuwashirikisha na kuwashirikisha Watanzania wengine ni kuarifu kwamba tutakuwa na ziara itakayofanyika nchini Tanzania itakayofanywa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa China ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China, Mheshimiwa Wang Yi. Kwa hiyo Mheshimiwa Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China na mjumbe wa Baraza la China ataitembelea Tanzania kwa ziara ya siku mbili, tarehe 7 na tarehe 8 Januari. Ziara ya Mheshimiwa Wang Yi ni ziara muhimu sana, kwanza katika kuimarisha uhusiano kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ni uhusiano wa kihistoria ambao mwaka huu tumetimiza miaka 55 toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ilipotiliana mkataba, saini mkataba wa urafiki, yani Sino-Tanzania Friendship Treaty, ambao ulisainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelea China kwa mwaliko wa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya China, Mwenyekiti Mao Zedong. Na toka wakati huo mpaka leo uhusiano wa nchi zetu umezidi kuimarika na umezidi kukua. Lakini ziara hii ya waziri wa mambo ya nje za China Wang Yi pia ni muhimu kwa sababu unakuja mara tu baada ya mazungumzo ya simu kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya China Mheshimiwa Xi Jinping, ambao ulifanyika tarehe 15 Disemba mwaka huu kwa njia ya simu. Na viongozi wetu hao wawili walijadili mambo mengi yanayohusu Tanzania na China katika uhusiano wetu, uwe ni uhusiano wa kindugu na kirafiki katika maeneo mbalimbali, lakini pia pamoja na biashara na uwekezaji, lakini pia katika maeneo ambayo Tanzania na China tunasimama pamoja katika siasa za kimataifa, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Wang Yi atafika nchini tarehe 7 kwa ziara hiyo ambayo tutajadili mambo mbalimbali ya mahusiano kati ya Tanzania na China, lakini pia msimamo wa pamoja wa Tanzania na China katika mambo ya kimataifa. Mwaka huu pamoja na matatizo yaliyotokea na janga la COVID-19, bado kwa upande wa biashara kati ya Tanzania na China tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Tanzania imeweza, kwa mfano mwaka huu kulikuwa mwezi huu wa Disemba palikuwa na mkutano kwa njia ya mtandao kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Tanzania na kampuni ya Alibaba ya China ili kuziwezesha kampuni za Tanzania kuuza kule China mabondo. Na pia tunaona eneo hili linakwenda pamoja na eneo jingine ambalo tumefanikiwa hivi karibuni la Tanzania sasa kukubaliwa kuuza maharage ya soya China, ambalo ni soko kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na mahusiano ya kiserikali, lakini pia tumekuwa na mahusiano ambayo yameimarisha biashara kati ya Tanzania na China. Lakini pia katika uwekezaji Tanzania imeshiriki katika maonyesho mbalimbali, yawe ni maonyesho ya Tanzania katika mambo ya kilimo kule Henan na katika majimbo ya Henan na majimbo ya Hunan, Lakini pia katika maeneo ya uwekezaji katika viwanda vya nguo, uongezaji thamani katika bidhaa za kilimo na bidhaa za ujenzi. Lakini pia watu wa China wametusaidia kwa miaka 20 sasa, kila mwaka kuleta wataalamu wa tiba hapa Tanzania bara, lakini pia Zanzibar. Na miongoni mwa maeneo ambayo wanatusaidia sasa ni kuhusu upanuzi wa kituo cha Jakaya Mrisho Kikwete cha tiba ya moyo, ili kiwe ni kituo bora cha tiba ya moyo katika bara la Afrika, na tayari shughuli hiyo imeanza. Lakini pia Watanzania mbalimbali wamepata nafasi za mafunzo huko China. Na mwaka huu Tanzania ilishirikiana na nchi nyingine za Kiafrika katika kuadhimisha miaka 20 toka ule umoja wa China, ushirikiano wa China na Afrika unaofahamika kama FOCAC, ambao umekuwepo kwa miaka 20. Na mkutano mwingine wa FOCAC wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi za FOCAC ambao Tanzania pia imo utafanyika Senegal mwaka kesho 2021, na tunaamini hali itakuwa nzuri kutuwezesha kukutana huko. Na sisi kwa upande wetu iko miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunatarajia wakati wa ziara hii ya Mheshimiwa Wang Yi tutaijadili ili kuhakikisha Tanzania inajiweka mahali pazuri zaidi katika kuimarisha maendeleo yetu ya viwanda, nishati na miundombinu ili tuweze kuwa na hakika ya kuendelea kugharimia elimu bila malipo, kugharimia afya kwa wote, lakini kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya vijijini, tunaimarisha upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Yote haya yanahitaji uchumi ulio imara na uchumi ulio bora ambao unahitaji miundombinu, unahitaji nishati na unahitaji wataalamu katika suala la viwanda na ufundi. Kwa hiyo niseme kwamba tunaitegemea ziara hii kama ziara nyingine kuwa ziara yenye mafanikio makubwa kwa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika katika kuimarisha uhusiano wetu kati ya Tanzania na China. Kwa hiyo tunawakaribisha sana atakapofika Mheshimiwa Wang Yi, waziri wa mambo ya nje. Hakika na nyinyi mtashiriki katika shughuli hiyo ili tuzidi kuwahabarisha wananchi wa Tanzania juu ya ziara hiyo muhimu, lakini pia kuhusu kuimarika kwa mahusiano ya miaka mingi na ya kihistoria na ya kipekee kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, wamekuwa ni wenzetu katika hali na mali, wakati wa raha na shida, wakati wa heri na shari. Wachina tumesimama nao pamoja toka wakati wa enzi ya Mwalimu Nyerere na Mao Zedong, na sasa wakati wa Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China hapa Tanzania, Mheshimiwa Wang Ke. Ziara hii ni ziara ya urafiki, ni ziara ya ushirikiano, ni ziara ya mshikamano. Na mambo yote haya matatu ni muhimu sana. Na nichukue fursa hii pia kuishukuru sana Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Rais Jinping kwa salamu zake za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi alioupata wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia kwa msemaji wa serikali ya China na serikali ya China yenyewe kwamba wakati wote wa uchaguzi ilisisitiza kwamba Tanzania ni taifa huru lisiingiliwe katika mambo yake. Na ziara hii ya ushirikiano, ziara hii ya urafiki, ziara hii ya mshikamano itafanyika Chato. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China, lakini sio tu waziri, kule ni mjumbe wa Baraza la Taifa au kwa Kiingereza anaitwa State Councilor. Itafanyika Chato, atafika Chato tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo itakuwa ni ziara muhimu. Kwa hiyo ni vyema nieleze itafanyikia, itatokea wapi. Na Kwa namna hiyo basi tuko tayari kuelekezwa kupokea maswali au ufafanuzi, lakini kubwa ni hilo. Ziara hii muhimu sana na ndio ziara ya kwanza katika mwanzo huu wa mwaka ya waziri wa mambo ya nje kutoka China kutembelea Tanzania, na itafanyika Chato, na haji peke yake, atafuatana pia na mawaziri na watu wengine muhimu katika swala zima la mashirikiano na mahusiano kati ya Afrika na China. Na kwa upande wa Afrika, msimamo wa Tanzania uko wazi. Sisi Tanzania tunaiangalia Afrika ambayo itakuwa Afrika ya viwanda, Afrika ya viwanda, na Afrika ya viwanda itakayotumia malighafi za Tanzania, malighafi ndani ya Afrika kuzigeuza kuwa bidhaa kwa ajili ya matumizi ndani ya nchi, lakini pia bidhaa kwa ajili ya kuuza nje. Lakini pili, tunaitazama Afrika ambayo sasa itatumia mali zake za asili kwa maendeleo yake. Maana yake tunaachana na mikataba ya kinyonyaji au mikataba ambayo imeifanya bara la Afrika liwe ni mahali pa watu kuja kuchukua mali asili na kwenda kuziongezea thamani kwao. Kwa hiyo maana tumesimama imara na kidete kuiangalia Afrika ambayo sasa mali zake za asili zitaongezwa thamani hapa, zitatumika katika viwanda hapa, na hata kama zitauzwa nje zitauzwa tayari zikiwa zimeongezewa thamani. Tatu, tunaiangalia Afrika ambayo itajitegemea katika nishati, na nishati ambayo ni ya nishati nafuu, na nishati nafuu ni ya umeme unaotokana na
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.